Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kiukweli maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Zuchu, na mimi nikasema si mbaya. Nitahakikisha nawasogezea vitu vyote wana Together. Na Zuchu hapa ni ameposti tu video akiwa anajiandaa na show yake ambayo ni tarehe 26 mwezi huu wa pili kwenye tuzo za Trace. Sasa hapa watu hawazungumzii Trace, wanazungumzia hasa kuhusiana na kitu kilichotokea cha Diamond na Rita. Huyu akasema kwamba kumbe unajipa moyo huku Instagram, ila ukiingia kwako maumivu tu ya moyo. Angalia ma ex girlfriend wa Diamond Platnumz wote wamekuzidi uzuri, mpaka binti kama Rita anakuzidi uzuri mpaka unafanya yeye asilipiwe kodi na bibi wake. Unachekesha sana. Stop forcing your life in hell. Mwishowe wako utakuwa mbaya. Eti mwishowe wako utakuwa mbaya sana. Kwa hiyo kwa huyo mwanaume unayesema ni wako peke yako, wakati tuko wengi huku mtaani, halafu tunakuona kwamba halafu tuko na uzuri natural, sio kama huu wako wa maji ya kunde, kazi kujiposti tu na mikorogo. Yakasa kwamba inzi kama inzi, waraka wa nini kwa mtu asokujua mbwa wewe. Kwa sababu kwamba eti wazuri mpo wengi, mnaishi kwamba mnaishia kufichwa na kodi hamlipiwi kenge nyie. Kwa sababu kwamba anaweza kukutusi mpaka Mungu akanipa adhabu ya milele, wacha nikuache tu. So huyu hapa amemjibu mtu hapo. Kwa sababu kwamba umetumwa walai, kwa nini unamshambulia hivyo mtoto wa mwanamke mwenzako? Kaa aibu yako. Yakasa pia kwamba bora umetupa kwamba bora ametupa kasusu swala la kodi, tuache kwanza kenge mwenzangu. Okay, kasusu sijui maana yake nini, bora ametupa kasusu. Kwa sababu kwamba watu wana kazi ya kuongea, mara king'ang'anizi, mara Zuchu anatia huruma saizi, lakini ona mtoto wa watu wala sio shida zake, ndo kwanza anapambana, anapambania ndoto zake, afike mbali zaidi ya hapo alipo. Keep going baby girl. Yakasa pia kwamba nasemaje, if you are happy for Zuchu use button. Kwa sababu kwamba nimefurahi sana umebeba tangawizi. Huyu akaja akasema kwamba msanii wangu usiondoke hapo Zuchu, ukiondoka mwenzio anakuja, kaa hapo hapo. Anasema kwamba tambua Rita kanyimwa kodi. So huyu hapa anamwambia Zuchu akae hapo hapo, kuzi akiondoka mwenzake anakuja. Kwa sababu kwamba mkomavu, kwa sababu kwamba sura kama LBL, anasema tupo naye na tunatamba naye kaka Simba. Kwa sababu kwamba tunajua haiwahusu, ila anamshukuru sana Mungu leo nimeuza sana. Kwa sababu kwamba dada yetu anajikaza sana, anahitaji maombi. Akasema pia kwamba tunasubiri hujawahi kutuangusha sekta hiyo. Kwa sababu kwamba wenye makasiriko mwacheni atafute pesa. Mnataka na yeye aanze kuombaomba kodi, si mnamjua kaka yenu mambo ya kulipa mtu kodi hayawezi. Anasema kwamba mambo ya kulipia mtu kodi hayawezi. Anasema na hizo hasira zenu pelekeni huko kwenye bahari. Kwa sababu kwamba upo kwa nini Zuhura? Anasema kwamba wewe husikii tu, haya ngoja ukutwe umejitundika bafuni. Kwa sababu kwamba yani una akili wewe king'ang'anizi Promax, you deserve to be treated better. Lakini ni kama ulichomelewa kwa Diamond Platnumz. Haya basi endelea kutafuta kwamba endelea kuitafuta na kuitibu UTI. Huyu akaja akasema pia kwamba safi sana baby Zuchu, best luck. Anasema kwamba najua hautatuangusha. Yakasema kwamba Zuchu I'm here because of Priscilla. Yakasema kwamba waliosema hajui Kiingereza mna view mkiwa wapi? Kwa sababu kwamba Zuchu wangu kazi kazi tu. Anasema kwamba sisi mashabiki zako tunakupenda, hatujali maneno ya inzi. Kwa sababu kwamba nakupenda sana kwa ajili ya Allah. Anasema Allah kufanyie wepesi katika kila hatua yako ya kuelekea Trace Award. Malizia contract utoke Wasafi. Ulimwengu unakusubiri wewe ni star na unajua sana hata bila kushikwa mkono.
Yakasema pia kwamba hebu mdogo wangu piga kale ka wimbo ka wechezeo ukimaliza kwenda tuachane kisa ujinga. Huyu akaja akasema nasemaje? Anasema nakupenda sana Zuchu ila yupo kwa Diamond afadhali naanza voti aje, niko Kenya. Yakasema pia kwamba the talented vibe, anasema focused girl I know. Umeshakuwa sugu shemu wangu, safi sana, songa mbele kama Injili. Nakupenda sana Zuchu, kaa hivyo hivyo. Anasema kwamba wasikushughulishe wenye chuki. Yakasema pia kwamba you are loved. Pole pale unapolazimisha furaha. Kwa sababu kwamba get that bag queen, msanii wangu pendwa, all the best girl. Anasema kwamba life goes on. Queen akiwa na furaha tu nami ninafurahi pia. Keep going baby girl, pambana mami. Hamwachani kisa ujinga sio? Yakasema pia kwamba mimi nikajua Michael Jackson tisha sana. Kwa sababu kwamba kwani bado uko nyumbani kwa Diamond mtume. Yakasema kwamba kiboko ya bibi kiza baba. Na huyu akaja akasema pia kwamba mbona kama hana furaha. Kwa sababu kwamba we are behind you baby girl, keep moving, don't look back. Mashallah habibi, I can't wait to see performing that day. Kanajikaza tu hihi, akacheka. Kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu akusimamie kwenye kazi yako. Hapo anapotoka ni kwa Machala. Yakasema pia kwamba antena zungusha, but it's so nice, hard work pays. Unatufurahisha mashabiki zako, tunakutegemea sana, be strong enough my dear. Kana ongea vizuri kama mtoto mdogo, kumbe ana mtoto mkubwa tena Tiffah. Sema sauti imekauka kwa kulia maskini. Kwa yote yake aliyotokea, kwa yote yake yaliyotokea na bado yupo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Du, kweli huyu sikio la kufa jamani, sijawahi kuona mwanamke shupavu na wa mapenzi kama huyu. Zuchu nakuamini my friend, ila navutiwa na wewe zaidi unapojiheshimu na kujiamini. Hakuna asiyekupenda ila wapo wanaokuchukia mdomoni, ila mioyoni, masikioni na moyoni wana kibali mama.